Kikosi cha Zimamoto na Uokozi kimefanikiwa kuzima moto uliotokea maeneo ya Mwanakwerekwe Kivulini, wilaya ya Magharibi B. Tukio hilo limetokea majira ya saa 8 usiku wa kuamkia tarehe 20 mwezi wa 10 2024 maeneo ya Mwanakwerekwe mkabala na soko jipya, na kusababisha hasara ya kuunguza maduka pamoja na mabanda ya wafanyabiashara wa eneo hilo. Mkuu wa wilaya ya Magharibi B Hamida Musa Hamisi amesema serikali itakuwa pamoja na waliopatwa na majanga hayo na kuhakikisha anarudi katika maeneo yao ya kazi, pamoja na kukishukuru kikosi cha zimamoto kwa kufika katika eneo la tukio kwa wakati na kuweza kukabili moto huo.
Nikiwa mkuu wa wilaya hii, natumia nafasi hii kuwapa pole wafanyabiashara wote ambao wamepata madhara leo hii, na kwa niaba ya serikali, serikali itawashika mkono pale ambapo wanahitaji wa kuona kwamba wanarudi katika biashara zao. Na kwa bahati nzuri kikosi cha zimamoto na uokozi wamefika kwa wakati na wameanza harakati za kukabiliana na moto huo ambao kiukweli ni moto mkubwa, na kama tungechelewa kuchukua hatua basi pengine ungeleta madhara makubwa zaidi.
Mkuu wa operation kutoka kikosi cha zimamoto na uokozi SSF Hatab Mohamed Musa amesema amefika eneo la tukio na kufanikiwa kuzima moto huo na kuipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuweza kuweka miundombinu mizuri ya kuzimia moto katika soko jipya kwa kuweka visima vya maji fire hydrant ambazo zimewezesha upatikanaji wa maji na kufanikiwa kuzima moto huo.
Kwa kweli moto ulikuwa mkubwa sana na tumeweza kupambana nao hadi kufikia pahala kufanikiwa, basi jitihada kubwa imepatikana. Lakini pia tuipongeze serikali kwa kuweka miundombinu katika hili soko ambayo pia imetusaidia sisi katika utendaji wetu kuwa rahisi zaidi kwa kuweza kupata maji kupitia hydrant ambazo zimewekwa.
Nao wafanyabiashara wa maeneo hayo wanaelezea zaidi juu ya tukio hilo lilivyotokezea.
Moto ulianza kuwashwa mida ya saa 3 usiku, ukawa unaendelea kuwaka unawaka. Kuna vijana wakawa wanapita wanawaambia, hebu zimeni moto huo, sisi tunawasha moto kwa ajili ya mbu, nyinyi bwana zimeni moto, hatuwezi kuwazima moto, sisi tunawasha moto kwa ajili ya mbu. Basi vikaendelea hivyo mpaka mida ya saa 6 usiku, nampa mwanangu dawa na kunywa, moto ule ndio ukaendelea kuwaka. Nikaendelea kuita huko nje vijana wengine, jamani zimeni moto, hebu zimeni huo moto, zimeni moto, lakini moto waka hawaitiki, ni kila nikiita hawaitiki, kimya. Mwisho wa siku nimetulia, nikaa nimelala, nimepumzika. Mungu ananiambia piga macho, naona moto umeshashika kwenye mabati juu. Ndipo nikaanza kumwamsha kakaangu, nikamuita, nikamwamsha, kumwamsha kaka akaamka. Kuamka yeye alikimbilia watoto na kutoka nao nje.
Taarifa ya moto nimeipata kwa Kamselemu ambaye ni jirani yangu hapa ambaye tunafanya naye kazi. Alinipigia simu mida kama ya saa 9 hivi ndio akaniambia kuna athari ya moto imetokea. Mimi nakaa maeneo ya Jumbi huko. Kwa hiyo ikabidi nitoke Jumbi nikaja hapa Mwanakwerekwe. Nafika hapa nakuta harakati za kuzima moto zinaendelea.
Chanzo cha moto huo ni uchomaji wa taka na thamani halisi ya tukio hilo halikuweza kupatikana kwa wakati huo. Nikiripoti la Fatima Mohamed.